Kuna mafaili mengi sana. Mara umenitajia masera nini, lakini ni kweli sera zinatukaza au hata sera zenyewe sisi kama vijana hatuzijui? Sababu kwanza ulipotaja tu sera mimi nikaclick hivi nchi kwanza ina sera, afu ina sera ngapi na ngapi zinanizuia kama kijana kugombea. Ni kweli zipo zinatuzuia au hata sisi wenyewe hatujui hiyo taarifa kwamba hizo sera kweli zinasema hivyo au sisi hatujazisoma wala hatujui zinatuzuia au hazituzuii?
Kuna baadhi ya maeneo ya viongozi, kwa mfano tuzungumzie urais. Urais nafikiri ni kuanzia miaka 40, Miaka 40 ndio sheria zetu zinazungumza. Hiyo haimpi ample time kijana kuwa rais. Manake kuanzia hapo miaka 40 40 mpaka uende. Na bahati mbaya sana watu wanasema sasa hivi ile span life ya kijana sasa hivi kwa umri wetu ukifikisha miaka 50 wewe kidogo ngangari, unashukuru. Sasa unaweza ukaona kwamba hata sheria zetu zimekuwa hazitoi hizo fursa. Lakini pia jamii yenyewe, sawa? Sisi wenyewe kama jamii tuna mtazamo gani juu ya vijana, yani kuhusiana na hatamu? Kwa sababu jamii yenyewe haiwaamini hawa hawa vijana.
Lakini nani ameifanya samani? Nani ameifanya jamii isiamini vijana? Sio sisi vijana wenyewe.
Hapana. Nakwambia hapana, kwa sababu mifumo ndio inayoamini. Mifumo tuliyotoka nayo ndio inatusababisha sisi, hata sisi vijana wenyewe tunashindwa kuamini ndani yetu. Mifumo ambayo tumekuwa tumezaliwa nayo, yani ndio hiyo imetukuza mpaka tulipofika. Kwa sababu kuna sehemu nishawahi kufika, kuna interview anahitajika, kulikuwa kuna interview tu, interview ya kazi. Ametokea kijana umri kama wangu miaka 20, anaambiwa we kasome kwanza. Yaani kasome kwanza ndio urudi. Mbona umri wako bado? Unaweza ukaona kwamba hata ile kazi mtu hawezi kumpa mtu kazi, ana uwezo ndio, uwezo mzuri sana wa kazi, lakini hawezi kupewa kazi kwa sababu ya kigezo cha umri, kwamba akasome kwanza. Kwa hiyo tumeamua kuinvest kwenye mifumo ambayo inatuchelewesha zaidi kuliko kwenye mifumo ambayo ina expose vipawa vilivyomo ndani ya vijana. Sawa, hilo ndio tatizo. Kama tukiamua kuamini sasa kwenye uwezo wa vijana, kuamini kwenye mawazo ya vijana, kuna vitu vingi. Kuna vijana wanafanya vitu vikubwa sana lakini hawapati support. Kuna vijana wanafanya projects kubwa kabisa hapa lakini wanakosa support kwa sababu ya hiyo trust. Ni kwa sababu ya mifumo ambayo tayari tumekwisha kuitengeneza. Tunaamini hawezi kuhandle situations, which is not true.
Na sisi ndio maana tukaja na idea ya maslahi ya vijana. Yaani tunaamini kama kuna maslahi mengi ya vijana ambayo yako. Na mimi nimefurahi sana hii topic ilivyoanza kuhit. Nafurahi kwamba kuona vijana tunajua maslahi yetu na kama kuna mifumo inatuzuia na nini na nini. Sasa sisi kama sehemu ya suluhu, vijana nataka tuanze kuwa sehemu ya suluhu. Wewe unashauri nini kifanyike? Kuanza kuiondoa mifumo taratibu tukiwa sisi wenyewe kama vipaumbele.
Sisi ni kazi yetu moja kubwa tu kwa sasa. Tuna kazi ngumu sana kuhakikisha jamii yetu inaamini kwenye vile ambavyo tunavifanya. Kwanza kwa kuanza na sisi wenyewe. Kwa chochote kile ambacho unacho kama kijana anza nacho. No matter what, no matter mtu atasema nini, no matter utaaminika sehemu zipi. Kama una uwezo wa kufanya, fanya. Kwa sababu kwenye watu 100 huwezi kukataliwa na watu wote. Unaweza kukubaliwa hata na mtu mmoja. Huyo mtu mmoja atakaye kuamini, wewe fanya kwa niaba. Alafu utakuja kuwaprovia kwamba vijana wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo tusivunjike moyo. Tuna kazi kubwa ya kuwaaminisha watu, kuwatoa watu kutoka kwenye mtazamo mmoja kumpeleka kwa mtazamo mwingine, si swala rahisi. Kwa hiyo ni vita, tunaingia kwenye vita ambayo ni ya kuwaaminisha, kuwahamisha watu mitazamo. Chochote ulicho nacho anza nacho sasa kijana. Tufanye hivyo.
Napenda nimsikie dada hapa, maana kwanza ni kijana tayari ana mifumo inamkandamiza, alafu ni mtoto wa kike ndo usiseme. Wewe unashauri nini kifanyike?
Kwangu mimi nachoona sera zipo. Yaani ninavyohisi, hiyo nahisia tu kwamba nahisi sera zipo na zimewekwa na serikali ili kutuhamasisha vijana kufanya vitu vizuri. Ila changamoto inakuja kwamba wananchi wengi sana hatujui sheria za nchi zinasemaje, hatujui sera zinasemaje. Kwa hiyo mimi ningeshauri hata mavyuoni, mashuleni, zile sera zote zinapelekwa mashuleni, wanafunzi wanaambiwa, wanafundishwa, kwa sababu mtu ukisikia toka ukiwa mdogo unakuwa na ile imani kwamba mimi kumbe naweza nikafanya kitu fulani. Kwa hiyo yani naona elimu ya sera iwe inaongezwa zaidi sana kwenye mavyuo, shuleni, yani sehemu nyingi, mijadala iwe mingi sana ya kuweza kuwahamasisha watu na kuweza kuwafundisha watu kuhusu sera za nchi yao. Nahisi hilo litasaidia sana kwa sababu watu wengi watakuja kuwa na uelewa wa sheria za nchi na jinsi ya kuzitumiki, za kuzifanya.
Sasa hilo nimeelewa sana. Kama mkurugenzi wa ICCAO Tanzania tunajifanya tunawezesha vijana. Kazi ni kubwa.
Kazi ni kubwa.
Kumbe tuanzie mashuleni, tuanzie kila sehemu kumwandaa kijana anafanyaje.
Yeah. Na kijana anatakiwa aandaliwe kuanzia akiwa huku chini, ili akifika huku anakuwa anajua maslahi yake ni yapi, anajua jinsi vitu gani anatakiwa kufanya. Lakini kwa sasa, kwa sisi tuliopo katika level hii hapa, kwa mimi ninavyoona inabidi tuanze kwanza sisi kama sisi kujitetea sisi vijana, Kuchukua hatua kulingana na yale ambayo yanaendelea, kama alivyosema hapa mwenzangu kuhusiana kugombea ngazi za siasa, kujitolea sisi kama vijana kufanya mambo ambayo yatakuwa ni kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya nchi kwa ujumla.
Kwanza kuijengea imani jamii juu yetu, si ndio?
Yes.
Kama hapa tuko zetu in peace, tunajadili tu, tunabadilisha fikra.
Yes.
Pengine ukienda ukilala nyumbani kwako unaanza kujiona leo, hebu nianze kujitazama kivingine, kumbe na mimi naweza nikawa mtu mwingine. Au mnasemaje rafiki?
Yeah, unatakiwa kwanza ujiamini, uone kwamba na mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Unajua sisi kama vijana tumejiwekea, wengi tumejiwekea kwamba sisi hatuwezi.
Ni kweli.
Kama watoto wa kike tunaona labda sisi tuko kwa ajili tu ya kuolewa, kukaa nyumbani, kuwapikia, kuwafulia waume zetu, kuzaa watoto, kulea, that's it. Lakini kumbe sisi pia tuna uwezo wa kukaa, kushika ngazi za uongozi, tukawa mabalozi wa wanawake au vijana wengine ambao wanachipukia, wanatokea chini ambako hawana uwezo wa kuwa viongozi. So kama vijana, nyinyi ambao bado hamjatoa mawazo yenu, mnahisi nini kifanyike ili tuweze kufikia malengo yetu? Yani tutambue maslahi yetu sisi kama vijana.
Mi nafikiri mtazamo ubadilike. Ubadilike kwa maana ipi? Kwamba jamii yetu ya Tanzania inamuona kijana ni kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi. Mi nafikiri mtazamo uanze kwamba kijana ni kuanzia miaka 18 hadi 30. Tusiseme kijana ni kuanzia umri wa miaka 18 hadi 45. Nafikiri tutakuwa tunakosea.
Ni mpaka 35.
Hadi miaka 35.
Mpaka 35.
Yes. Okay, basi tufanye kuanzia miaka 18 hadi miaka 30. Yaani kwamba mtu anapofika sasa miaka 30 aangalie kwamba nimeishi duniani kwa miaka 30, nimefanya nini? Huenda shauku, akaanza kuwa na shauku, akaanza kuwa na hamasa baadhi na kutimiza baadhi ya ndoto pamoja na mipango ambayo ameanza kujiwekea. Kwamba tukisema kijana miaka hiyo hadi miaka 35 bado tunajiona wadogo. Lakini pia nafikiri mabadiliko, yani inabidi tupandikize fikra ambazo zinamuamsha kijana wa Kiafrika au kijana wa Tanzania kwamba mabadiliko katika jamii yanaletwa na kijana.
Kijana mwenyewe.
Ndio.
Okay.
Lakini pia upendo utawale baina yetu vijana. Kwa maana ipi? Kwamba unaweza ukakuta kijana fulani anafanya biashara, ameanzisha biashara, alafu kijana mwenzie hataki kumsupport kijana mwenzake, anaona kwamba nikienda kwa yule akifanikiwa atanizidi au atakuwa ananinyanyasa au atakuwa ananitambia.
Atanizidi.
Kwa hiyo vijana pia tubadilike, tuache ubinafsi.
Tuache ubinafsi. Hilo kweli hilo la muhimu shosi.
La muhimu hata kaka aliongea mpaka sasa tuko vitani, lakini kichwani iliklik kwamba hiyo vita sasa ambayo tuko mmoja mmoja.
Tuwe na umoja.
Unajua vijana tumetengana sana, kila mtu yuko kwake.
Yeah.
Sasa kama tuna vita kupigana sijui inakuwaje.
Especially wale ambao tunakuwa kuna walioko ngazi fulani na walioko chini.
Yani hatuwezi kushikana mikono. Yani hiyo mimi nashuhudia kabisa.
Yeah, kuna matabaka. Jamani tufanyie kazi hilo. So kwa kumalizia ili tu balance hii topic yetu ya leo ambayo tunasema vijana tunatumia vipi mitandao ya kijamii kipindi cha uchaguzi. Aliuliza mwenzangu hapa, alimuuliza kuhusiana na wale vijana ambao wanakuwa kama wanafuata mikumbo fulani hivi, kipindi cha uchaguzi kinakuja kuna timu nini, kuna timu nini, yani hawawezi kusimama wao kama wao, wanafuata tu mkumbo. Una kipi cha kuambia?
Kwanza kabisa mimi ningewashauri kama ulivyosema, kwa kijana kufata mkumbo au kufata fulani kafanya hivi ni utumwa, kwa sababu mimi ninavyoamini kila kijana na kila binadamu yoyote ana maamuzi yake na anaamini kile anachokiamini, si sawa? Kwa hiyo mimi ningewashauri tu, wewe kama kijana stick sehemu moja ambayo unaamini kwamba hii itanifaa na hii ina manufaa kwangu. Kwa mfano tuseme, yani wewe simama pale unapopaamini. Kama ni CUF basi simama CUF kweli, kwa sababu wewe unaamini kwamba CUF itaniletea 1 2 3, simama pale. Kwa kama ni CCM simama CCM, kwamba CCM itaniletea 1 2 3. Kwa hiyo usifuate kisa brother pale yeye ni CCM, kwa hiyo kaniambia hiki basi na mimi nitaenda kwake, kwa hiyo mimi nitakuwa timu fulani, sio? Hapana, wewe fuata msimamo wako unautaka uwe wapi. Na sote wanasema unaloambiwa shangaa na kwako, lakini vile vile unaloambiwa liamini kwa asilimia 30, zile 70 au liamini kwa asilimia 40, 70 zifanyie uchunguzi wewe mwenyewe au utafiti. Sio kila unachoambiwa CCM 1 2 3 basi wanakubeba tu unaenda upande huu. Sio CUF ni wanakubeba, hapana. Kuwa na misimamo, wewe ni kijana. Itashangaza sana kijana kama msomi umefika chuo kikuu alafu ueleweki, wewe unapelekwa tu. Wakisema leo CUF twende, wakisema leo Chadema twende, wakisema sule wapi. Kwa hiyo vijana tusimame, tuwe na maamuzi yetu na tustiki pale ambapo tunapaamini. Yep.
Na tuache kutumia mitandao ya kijamii vibaya jamani. Wengine wanatukana, kipindi cha uchaguzi ndio inakuwa vita baina ya vijana na vijana, yani it's not good, right?
Yeah, na tuache. Yes, yeah, ni kweli.
Haya, so Unachokuongeza mama?
Ya, mi naona pia yani huu kufuatana fuatana ni kutokana na kwamba vijana wengi hatupendi kusoma. Hatupendi kuchambua mambo, hatupendi kufanya research, hatupendi, yani in short hatupendi kusoma kabisa. Kama Tanzania unakuta wengi hata vitabu kushika hatushiki. Kwa hiyo unakuta hata mtu akisikia tu kitu fulani kwenye mtandao wa kijamii huko kimeandikwa tu maneno sio fulani kafanya fulani, analibeba hilo hilo, hata hajui, hana elimu ya kuhusu hicho kitu, haelewi. Kwa hiyo unakuta mikumbo inakuwa mingi, afu inakuwa ni yani haina maana mtu kwa sababu tu hatuna elimu. Kwa hiyo cha kushauri ni kwamba vijana tujikite sana kwenye kufuatilia, kufanya research, kusoma vitu, sio tu kuingia tu Instagram na kuperuzi na kutoka. Kwa sababu Instagram sio unaweza ukapost vitu lakini sio vitu vizito, yani sio hamna madini mengi kama mtu ukitafuta magazeti au kusoma vitabu.
Ukifanya mazungumzo na vijana ndio unajua kwamba vijana wana mambo mengi sana.
Yaani wana mambo wako deep.
Umeona eh?
Lakini ukiona wanatembea tu hivi unaweza ukawachukulia.
Kwa chukulia poa poa. Kama mbunge wetu mtarajiwa hapa. Umemwona alivyo anatema nondo.
Mimi naamini sisi tuko deep. Sema kinachotucost tunakosa. Tuna matimu mengi huko tunapelekwa, yani timu hii, timu hii, timu Kiba, sijui timu Mondi. Lakini timu vijana, I don't, it's time tuunde timu vijana nao. Tuyalinde maslahi yetu kama vijana, na sisi ndio maana tukaja na kipindi cha maslahi ya vijana. Do we know them? Tuna identify maslahi yetu na tumejiunga kama timu. Tunahitaji timu vijana. Hem, tuachane na hizo timu za pembeni kwa muda.
Tena umekuja pale kwangu. Mi nilikuwa nataka kusema wakati anazungumza masuala ya vyama na watu kufuata mikumbo na nini na nini, mimi sikutamani sana vijana kujiabide na masuala ya vyama. Sikutamani sana. Natamani vijana awe mdau, yani kijana tu awe mdau wa maendeleo. Sera ambayo itakayomuongoza yeye ni sera ambayo itamsababishia kwanza ile imsababishie yeye maendeleo binafsi, lakini itengeneze fursa kwa jamii yake na itengeneze taswira ya mbele kwa nchi yake pia. Nafikiri hiyo ndio chama ambacho kijana anatakiwa ajiingize nacho. Kwa hiyo sisi kwetu kazi yetu ni kuchuja sasa kiongozi mwenye uwezo wa kupambanua hizo hoja kwenye sera zake, na si kuchagua chama. Sijui mimi ni ACT, mimi ni CCM, mimi nini. Kijana kwa kijana huo ni ushamba, sijui naweza nikauita ushamba.
Nadhani what he means is what I always say. We need to be critical thinkers than politicians. Kwa hili kama jeshi, kama vijana tunalinda maslahi yetu sasa. Alichoongea kaka ni cha muhimu kwamba kile ambacho kitatupeleka mbele, sera inaongea ukweli, aidha inatokea upande gani au gani, na kama ndio italeta kutufikisha kwenye maendeleo, that's what tunatakiwa kustick with. Kwa tunakubaliana pale Tumaini, tunaacha ujumbe wa kuunda timu vijana.
Timu vijana.
Tuje tuifuatilie lini timu vijana, tutakuta na wanachama wangapi.
Hashtag katika mitandao ya kijamii, timu vijana,
Kwa nafikiri kwanza ianzie hapa.
Okay. Timu vijana, kuna hashtag timu vijana na pia kule tumetoka
Timu vijana au timu
timu maslahi ya vijana.
Yes. Timu maslahi ya vijana.
timu vijana, kuna hashtag timu vijana na hashtag maslahi yetu kwanza.
Maslahi yetu kwanza
Yes.
Tayari hizo hashtag zipo.
ndio hashtag yetu.
Ziko zinatengenezwa.
Sawa.
Yeah, nzuri. Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapa.
Nafikiri mapambano yetu yaanzie hapo.
Tumeahidiana jamani, tutarudi.
Tuanzie hapo.
Vita vyetu vianzie hapo, alafu tutakwenda mbele.
Tuwahamasishe na wengine pia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Right? Yeah. Na pia wanasema
Kwa hiyo every post unayoitengeneza unaweka hizo hashtag team vijana maslahi yetu kwanza. Yeah. Tutafikisha ujumbe.
Changia, kuna vijana ambao wako katika nyadhifa za kisiasa wanafanya na wenyewe maamuzi ya nchi. Ukipata nafasi usiwadharau vijana wenzako,
Okay.
Kweli kabisa.
wapende, kaa nao chini, shirikiana nao, ufuatilia, waulize matatizo yao. Na wewe kama kijana unajua ni matatizo gani yanawakabili vijana. Kwa hiyo tumia yale matatizo ambayo yanawakabili vijana kutatua matatizo ya vijana.
Saidia. Kwa unakuta unaweza kumlaumu kijana leo yuko juu, lakini kijana kwa vile hatujaunda bado timu yetu, una struggle sana mpaka unafika juu unakuwa peke yako. Sasa eti leo mimi niko juu ndo naambia nikukumbuke wewe, inakuwa ngumu. Alafu vijana tuna mambo ya revenge, yani unakuwa umekiweka moyoni.
Yes.
Sasa sikiliza.
Sasa tukikubaliana tuanzishe timu, mimi naamini hata viongozi tutawafuata, jamani tuko timu vijana hapa na matisheti yetu, wataanza na wenyewe kurudi kwamba basi vitu vimebadilika.
Hili ni kundi muhimu sana, kundi muhimu sana, kundi la vijana ni kundi muhimu sana hasa kwa hawa watu ambao ajira yao ni siasa. Ni kundi muhimu sana. Kama watajaribu kutusahau, maana yake wanatengeneza bomu ambalo litakuja kulipuka mbeleni. Sasa tusingependa tufike huko, tusifike huko, tukae tuna maridhiano ya kawaida ili tuweze kuona maslahi ya vijana yanafikiwaje.
Kama tukianza kuongea hatuwezi
Tukianza kuongea hustle
Dada namalizia.
hatumalizi kabisa leo.
mambo ya uchumi,
Tufunge, tuwashukuru.
Ya, jamani tumefunga na timu vijana hashtag.
Maslahi yetu kwanza, maslahi yetu kwanza.
maslahi yetu kwanza.
Tunashukuru sana vijana wa Tumaini University TUDAKO kwa mchango wenu, kwa mawazo yenu. Tumepata madini, yani kila mtu hapa ametima madini yake, wameongea points. Wengine wanatarajia kuwa wabunge, viongozi wa baadaye.
Tuchukue namba yake huyu. Ndio itakuwa wa kwanza tunamgongea, kashakuwa mtu mkubwa atusahau.
Inshallah tunakuombea. Usije na kama mtu mkubwa, mimi nakufata nakutafuta hata interview tu unaniambia yani ushanisahau tena ghafla.
Alafu huyu ndo alikuwa founder wa timu vijana hapa tumeizindua.
Akati tumekubaliana hapa leo team vijana, maslahi yetu kwanza, okay? So tukumbukane, tusaidiane kimawazo, hata kama sio lazima msaidiane kwa kumpa mtu pesa ama kwa kumpa nini. Kimawazo tu inamsaidia mtu kumsogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Vijana tumekubaliana hapa ni timu vijana, maslahi yetu kwanza. Tulikuwa na vijana wa Tumaini University, TUDAKO. Mimi naitwa Anna Potness, nilikuwa na Tunawashukuru sana kwa muda wenu.
Zahra Saleh.
Endelea kuangalia Mtanzania Digital, make sure una subscribe kwa kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini, like, comment, tuambie nini unataka na sisi tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Tunakupenda sana, till next time. Bye bye.